Gilly Bonny Online TV.
Kwa jina naitwa Anet Kanora, ni mkuu wa uhusiano na waandishi wa habari kutoka Vodacom Tanzania. Vodacom ni wadhamini wa Twende Butiama, lakini hatujaanza mwaka huu. Mwaka jana ndio tulidhamini kwa mara ya kwanza kujiingiza katika mbio hizi za baiskeli kuelekea Butiama.
Jina naitwa Gabriel Landa, mimi ni kiongozi wa msafara wa Twende Butiama. Msafara ambao ni wa baiskeli kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Msafara huu huwa unafanyika kila mwaka kuanzia Dar es Salaam hadi Butiama kama sehemu ya kuungana na Watanzania wote kwenye kumbukizi ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Msafara huu kwa mwaka huu ni mwaka wa 6 tangu tulipoanza, ambapo tumekuwa tukiendesha baiskeli huku tukibeba tukienzi falsafa mbalimbali alizokuwa akiziishi baba wa taifa, mojawapo ikiwa ni ile falsafa ya maendeleo ya jamii, kwa maana ya kwamba maendeleo yanaweza yakapatikana kama tukipambana na maadui watatu ambao ni ujinga, umaskini na maradhi. Kupitia msafara huu tumekuwa tukifanya kampeni mbalimbali katika kuboresha elimu, ikiwa ni mojawapo ikiwa ni uchangiaji wa madawati, ambapo tumekuwa tukihamasisha wadau au washiriki na Watanzania kwa ujumla ili kuweza kuchangia madawati kwa ajili ya kuyakabidhi kwenye baadhi ya shule ambazo zina uhitaji. Na hii limekuwa likifanyika kama njia mojawapo ya kuunga juhudi za taifa katika kuboresha elimu Tanzania. Tumekuwa pia tukihamasisha wananchi katika swala zima la utunzaji afya, ikiwa ni adui mojawapo wa maendeleo, ambapo tumekuwa tukiwahamasisha Watanzania katika kujali afya zao. Na kubwa zaidi ambayo tumekuwa tukilifanya ni kuhamasisha watu kufanya mazoezi ili kuweza kuondokana na magonjwa yasiyoambukiza. Kama tunavyofahamu kwamba ili taifa liweze kuwa na nguvu kazi ambayo ni imara, ni lazima iwe iko na afya njema. Kwa hiyo tumekuwa tukihamasisha ili kuweza kuhamasisha watu waweze kufanya mazoezi kama njia mojawapo ya afya. Kwa kipindi cha miaka mitatu miwili iliyopita tumekuwa tukipata wadau mbalimbali akiwemo Vodacom Tanzania, ikiwa mojawapo ni kudumisha amani, umoja, mshikamano. Na hili tunalolifanya ni katika njia mojawapo ya kudumisha amani na upendo, ambapo tunaamini tunapofanya maendeleo, tunapohamasisha watu wachangie, ni njia mojawapo ya kujali kwamba kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anakuwa na mchango katika kuleta maendeleo ya taifa letu La Tanzania kupitia elimu, afya na mazingira. Tutapita katika mikoa 12, tukianzia na mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, Geita, Kagera, Mwanza, Simiyu na mkoa wa Mara. Na katika msafara huu kama nilivyokwisha kusema, tutaendeleza zile kampeni ambapo tutakabidhi zaidi ya madawati 1000, lakini pia tutapanda miti zaidi ya 6,000 ambayo tutaipanda katika maeneo mbalimbali, na tutaendelea na ile programu yetu ya kambi za afya ambapo wananchi wataendelea kupata zile huduma bure za kucheki afya zao na katika njia mojawapo ya kuendelea kudumisha afya. Kwa hapa Tanzania tuna washiriki kutoka Zanzibar, lakini na mikoa mingine ya Tanzania, na pia tuna wageni kutoka nchi za jirani. Tutakuwa na washiriki kutoka Kenya, kutoka Burundi, kutoka Rwanda, Kongo, Zambia pamoja na Malawi. Hii yote ni katika kuonyesha kwamba Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakuwa na mchango pekee kwa Tanzania, bali hata kwa mataifa mengi ya hapa Afrika. Kwa hiyo ni wito wetu kwa Watanzania ni kuendelea kuenzi Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Naitwa Omari Mtiga, ni mkurugenzi wa wateja binafsi katika benki ya Stanbic Tanzania. Leo tupo hapa Coco Beach pamoja na wenzetu taasisi ya Vodacom kwa ajili ya kuzindua mpango wetu maalum kabisa ambao unaitwa Twende Butiama, ambao kwa kifupi huu ni ushirikiano wa Vodacom pamoja na benki ya Stanbic, na sisi kama Stanbic tumeamua kuungana na wenzetu wa Vodacom katika jambo hili ambalo ni muhimu na mahususi kabisa katika maendeleo ya jamii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.